Asante sana Mheshimiwa Mwangalizi. Hii ni wodi ya watoto kama nilivyotangulia kusema hapa tunao wagonjwa watano ambao kati ya hao wawili ni akina mama ambao na watoto wao. Tukianza na huyu pia ameweza kupoteza ndugu zake kama jumla. Huyu amepoteza jumla ya ndugu watano, ambapo kwenye familia ilikuwa na ndugu 9, hivyo amebakia na yeye na mwanae huyu na mume wake na mtoto mwingine.
Mume yupo na mtoto mwingine.
Na bahati nzuri siku hiyo alikuwa amesafiri, yes. Lakini waliokuwepo siku hiyo nyumbani wote wamefariki.
Poleni sana.
Yes.
Na kitoto hiki.
Na huyu pia ni mojawapo ya majeruhi. Huyu aliweza kupata majeraha madogo madogo, hasa upande wa mguu na upande wa magoti, lakini yeye pia tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Wazee wake wapo.
Yes, wapo. Na bila kusahau huyu pia mama alipata siku hiyo alikuwa anakaa na mtoto wake mmoja tu na ndiye waliopata majeraha madogo madogo.
Nini bibi? Okay.
Yeah, otherwise naye pia tunamshukuru Mungu
Oh. Anataka kula, mbona humpi chakula?
ameendelea vizuri.
Na mpe chakula.
Yeah.
Ki yupi? Hicho. Anaitwa nani?
Naitwa Wina.
Nani?
Wina.
Wina. Wina njoo. Aya, nakwenda na wewe. Ah, mtoto umpi chakula. Mwepesi sana. Ana umri gani?
Mwaka na miezi 8.
Mwaka na miezi 8 kwa uzito huu? Hapana. Unafanya shughuli gani?
Sina shida.
Huna shughuli yoyote?
Ndio, nilikuwa nafanya biashara lakini sasa hivi niliacha, nilikuwa namuuza kansa hiyo.
Ulikuwa
Anaumwaumwa.
Basi lishe. Katoto kazuri sana, lakini lishe ndogo. Jitahidi. Uji nini, jitahidi, sawa? Katoto kazuri haka. Haya, mama. Haya. Jitahidi na lishe, umesikia?
Sawa. Nashukuru mheshimiwa.
Wena. Haya, bye. Haya, asante.